Kutokana na ukame uliokithiri katika eneo hili kwa muda mrefu, wakazi wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada ili kuzima makali ya njaa, lakini ukaja ukaisha.
Zamani hatukuwa tunajua kulima mashamba. Sasa kitambo tulikuwa tunategemea relief. Sasa kutoka 2012 nika relief hakuna.
Kando na uhaba wa chakula kusababisha utapiamlo miongoni mwa watoto, pia kina mama kutotumia mbinu za kupanga uzazi na kwa hivyo kuwa na idadi kubwa ya watoto wasioweza kulea.
Watumie family planning kwa sababu hapa kwetu mama moja anazaa karibu watoto 7. Sasa under 5 unakuta kwa nyumba mama ako na under 5 karibu watoto 5. Hatuna unga.
Hata hivyo, mafunzo yanayopewa kina mama kuhusu kunyonyesha watoto yamesaidia kupunguza idadi ya watoto wanaopata utapiamlo. Kwa jumla nchini Kenya, idadi ya kina mama wanaonyonyesha imeongezeka.
We were talking of as low as 6% of women doing exclusive breastfeeding in the past years. Now we are talking of 62%. As much as we are doing well in exclusive breastfeeding, we are having mothers stopping to feed their children well after 6 months. So the complementary foods, the foods that they add after starting to give the other foods, they are not as nutritious as they should be. So we should be teaching women how to mix these foods that are available so that the children can get adequate diet.
Ili kuongeza kiwango cha chakula katika eneo la Samburu, serikali ya Kenya na mashirika yasiyo ya kiserikali chini ya mradi uitwayo SAPLIP inalenga kutoa mafunzo ya kilimo ya mimea kwa wakazi wa eneo hili ambalo hupokea kiwango kidogo cha mvua.
Vile mvua inaendelea kuwa chache, lazima tutafute mbinu zingine za kufanya za kujipatia hali ya maisha. Na ya kwanza ni kwamba beleni ilikuwa mashamba ilikuwa mingi, kulikuwa na nyasi ya kutosha, kwa hivyo watu wangeweza kuweka mifugo kwa wingi. Lakini sasa vile mashamba imeendelea kuongezeka, watu wameongezeka, hiyo haiwezekani. Unaweza kuweka ng'ombe moja kwa robo eka peke yake. Meaning kwa eka moja unaweka kama ng'ombe 4. Lakini ndio uweze kufanya hivyo, lazima upande nyasi ya kisasa ambayo itaweza kulisha hiyo mifugo, na ndio uweze kufanya hiyo lazima ufanye uwe na maji. Kuwa na maji ni kwamba sababu mvua haitoshi, ni kusema wakati kumenyesha, ile mvua ambayo imenyesha usiwache hiyo maji ipotee. Tengeza madibi kama hawa mingi sana, ndio hiyo maji tu tukiiweka iwe inatumika kwa kilimo.
Chini ya mradi huo wa kuhamasisha jamii zinazotegemea ufugaji, wengi wanayo ya kujivunia kwenye magala yao. Kando na kufunzwa namna ya kulima na kuenzi mbinu mpya za kilimo, mpango wa SAPLIP husaidia katika kuzalisha mifugo wa hali ya juu. Kadhalika, wakazi wamefunzwa mbinu ya kuimarisha mifugo yao kwa uzalishaji mtambuka kwa mifugo wa maziwa, na imeweza kuwasaidia wakazi kupata maziwa mengi.
Unavuta toka juu kipeleka chini.
Sawia na ng'ombe wa kiasili, kondoo na mbuzi pia wana uzoefu wa mazingira haya makali na hali ya anga na wana ustahimilivu wa hali ya juu, ijapokuwa mapato yao ni mdogo mno.
Ng'ombe wetu wa kienyeji wanachukua kama miaka 6, miaka 7 ili waweze kupelekwa sokoni. Ili kupunguza huo muda, ndio sababu tunatumia ng'ombe huyu wa Boran, breed ya Boran, kuzalisha na wale ng'ombe wa kienyeji ili muda huo uwe mfupi wa kuweza kumaliza huyu mnyama aweze kufika sokoni upesi, ili mfugaji aweze kupata mali upesi.
Ili kuwaboresha, kondoo aina ya Red Masai hufanyiwa uzalishaji mtambuka na kondoo wa Dorper, huku mbuzi wa kiasili wa Afrika Mashariki akiboreshwa kwa kutumia mbuzi wa Gala.
Huyu mbuzi wa Gala anatoa nyama na pia maziwa yake ni mingi. Tukimcross na yule East African goat tunapata progenies na watoto ambao ni wazuri, wanakuwa upesi, wana maziwa na wana nyama na pia wanastahimili ukame na kiangazi na magonjwa. Wadopa kama sasa tukiona huyu ni wa miezi 8 ametosha kwenda sokoni, lakini yule wa Red Masai akionekana ni kama bado mdogo na miezi 8, lakini hawezi kupelekwa sokoni. Hata wale mbuzi pia Gala kwa mwaka 1.5 amekuwa, na kama ni ndume anaanza kupanda, kama ni kike ameanza kuzaa. Lakini yule wa East African goat anakaa sana, karibu miaka 2.
Kadhalika ni matumaini yao kuwa mpango wa kilimo utapunguza utapiamlo katika kaunti ya Samburu na maeneo mengine yaliyokame endapo utaenezwa.
Hiyo maziwa sana sana inatumika kwa boma, ndio watoto wao wanakunywa. Ya pili, ukiangalia ile mambo ya mboga ambayo tumezungumza mambo yake hapa, mambo ya nyanya, mambo ya sukuma wiki na aina zingine za mboga, pia maana yake ni sana sana watu watumie kwa boma kwanza, alafu ile inabakia wauze ndio waweze kupata pesa na kununua ile kitu kingine ambao hawana na hawako nayo.
Licha ya mikakati ambayo imewekwa kukabiliana na utapiamlo katika eneo hili la Lendero, ukosefu wa mvua bado umesalia kuwa kizingiti kwa wakazi kupokea lishe bora, kwani hata wale waliokuwa wameenzi ukulima wameanza kuasi, kwani hakuna mvua inayonyesha. Ni yakini kuwa idadi ya wakulima ikiongezeka na vyanzo vya maji vikiongezwa, kapu la Samburu litanawiri, huku njaa ikizikwa katika kaburi la sahau. Eunice Omolo, QTV, Maralal katika kaunti ya Samburu.